Men sell their plots just to have their balls squeezed and massaged. Many faint in warm cum. Anyway, staki spoiler.
Sorry?
Haya guys, nataka muone hii picha alafu kuna kitu nakuja kuzungumzia about bank loan and money. Sikiza uone.
Nimechukua loan nikuchukulia hiyo kazi.
That is almost coming. I know. Ndio maana nataka nikusaidie.
I'm paying loans every month.
I want to help you.
Fees nani ndo? Listen, listen. Nani analipa fees?
Ona venye unakaa. Look at your body right now.
Shut up. Shut up. I'm looking like this so you can look like this.
Men sell their plots just to have their balls squeezed and massaged. Many faint in warm cum. Anyway, staki spoiler.
Sorry?
HR Edward ni nani?
That's my boss.
Your boss.
Yes, my boss. Okay, everything here is about job. What don't you understand?
Like, skia.
Right now I've been giving the deputy director, yeah, which is so much entailing. So kulikuwa na handover that 14th tukiwind up, and that's where we were given flowers by the HR.
Na hizi hawa
Everyone.
Okay, na nikuulize.
strippers ni kina nani hawa?
So like kitu no, no, no.
I can't dare cheat on you. Kwani uniamini?
What kind of company inaendanga strip club?
But ilikuwa work related.
Like,
Tulienda meeting, ground floor, there are boardrooms where people we have
kwani you work for kwani?
Kwa ndio job.
my.
So hii video inazungumzia, hatuangalia hapo, hiyo ilikuwa loyalty test, lakini sasa tuangalie nani amecheat. Tunaangalia huyu mzee alichukua loan akafungulia bibi yake biashara, na si vibaya kufungulia bibi yake biashara, lakini sasa alichukua loan, na huwa naambia hapa kila siku, loan haianzishi biashara, loan inaendeleza biashara. Don't take a loan to start a business, loan continues the business. Huwa naambia tu kila saa. Sasa huyu jamaa alichukua loan, yes, amequalify na akafungulia bibi yake biashara. Sasa yule bibi yake hajaifanya biashara, ndio mara yake ya kwanza kufanya biashara. Ndio maana huwa tunawaambia, unajua kuchukua loan unaanza kuanza biashara ni ngumu, unless ushafanya biashara zikachomeka hapa watu wakakuibia, ama ulikuwa na shida ukauza vitu, ndio unaweza chukua loan uendelee. Hiyo ndio maana nasema continuous. Zinaweza kuwa ziliungua ukachukua ukaendeleza, lakini hujaifanya ndio unataka kufanya mara yako ya kwanza. Nakwambia hiyo ni kama kujigongelea msumari kwenye kichwa. Inaweza fanya hata utamani dunia ikumeze. So it's all about bank loan and money. Be sure before you take a loan, be sure that utarudisha hiyo loan. Utatumia hiyo loan, utairudisha. Thank you. Subscribe Barnley Skyboy. Share. Thank you.